Yesu asifiwe, wapendwa wasikilizaji wangu. Nawakaribisha katika somo ama kipindi cha Biblia Inasema. Katika kipindi hiki muhimu na kukaribisha sana, endelea kufuatilia kwa kuwa utapata faida kubwa katika masomo haya ambayo tunaendelea kuyatoa. Kabla ya kuanza, naomba tuombe. Mungu wa neema, ninakushukuru kwa ajili ya msikilizaji na mtazamaji wangu, ukambarikie Bwana. Neema yako iwe pamoja naye anaposikiliza na kufuatilia masomo haya. Amen. Karibu sana. Majina yangu ni yale yale, hayajabadilika. Naitwa Mchungaji Patrick Mhae, natumika kanisa la Anglikana na kushughulika na elimu ya Kikristo mashuleni, lakini pia ni mchungaji mwenza Holy Trinity kanisa Anglikana hapa Majengo, Moshi. Leo tunaingia sura ya 12 ya kitabu cha Mwanzo. Katika sura hii ya 12 tunamwangalia Ibrahimu. Tunaangalia wito wa Ibrahimu. Ibrahimu anaitwa na Bwana. Hebu tufuatane nami ili uweze kujua kilichotokea katika sura hii ya 12. Katika sura ya 12 mstari wa kwanza mpaka wa 3 unasema yafuatayo. Bwana Mungu akamwambia Abraham, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonesha. Nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Nami nitawabariki wakubarikio, naye akulaanie nitamlaani, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Katika sura hii ya 12, kama nilivyokuambia, Ibrahimu au Abrahamu, hapa bado anaitwa Abrahamu, hajawa Ibrahimu. Anatoka katika kizazi cha Nuhu, anatoka katika mtoto wake Shemu. Soma habari za Shemu na uzao wake, utamkuta Abrahamu anatokea. Abraham baba yake alikuwa anaitwa Tera. Kwa hiyo alizaliwa watatu. Kwa hiyo yeye Abrahamu ndo alikuwa mkubwa. Lakini katika familia hii anachaguliwa mmoja tu, Abrahamu anaambiwa, toka wewe katika jamaa zako, nyumba ya baba yako na watu wako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha. Halafu anamwambia nitakubariki, utakuwa umebarikiwa, utakuwa mbarikiwa, atakaye kulaani atalaaniwa. Alafu anasema kupitia wewe mataifa yote ya duniani watakuwa wamebarikiwa. Kwa hiyo utaona kwamba Ibrahimu au Abrahamu anapewa ahadi ya aina yake kabisa na ya baraka. Sasa kilichotokea, Abraham akafungasha akaondoka kama Mungu alivyomwambia aondoke. Akaanza safari ya kutoka kwao. Sio rahisi kutoka kwenye familia yenu hivi hivi, lakini ni kama walimuona kichaa fulani alipowaambia kwamba jamani, nimeambiwa niondoke, ndio naenda wapi? Ndio Mungu amesema niondoke niende katika nchi atakayonionyesha. Ndio basi kama ndivyo umeona, haya nenda bwana. Basi akafungasha akaondoka, akamchukua na Lutu. Alikuwa Lutu ni mtoto wa mdogo wake ambaye alifariki. Kwa hiyo akamchukua akaondoka naye. Walikuwa na mali mengi, wakaondoka wakaenda katika nchi ambayo Bwana alikuwa amemwambia aende. Mstari wa 4 mpaka wa 9, Abrahamu anakwenda nchi ya Kanaani ambako Mungu alimwambia aende, akiwa na Sarai, Lutu na Harani. Basi wakaondoka. Lutu wa Harani, huyu mtoto wa Harani ambaye alifariki, mdogo wake alifariki, akamwacha huyu kijana, akaondoka naye. Kwa hivyo ukiona hapa mstari wa 10 mpaka wa 19, Abrahamu walipofika kwenye ile nchi kukatokea njaa kule Kanaani walikokuwa wameenda, kukatokea njaa. Njaa tafsiri yake ni kukosekana kwa chakula. Hata ukiwa na pesa hauna pa kununua.
Hata pesa zenyewe hazipatikani. Hiyo ndio maana ya njaa. Njaa sio kusikia njaa ya kitambo, lakini njaa ni kukosekana kwa chakula kabisa. Ukienda sokoni hakipo, ukienda store hakipo, ukienda popote mashambani hakipatikani. Hiyo ndiyo njaa. Kwa hiyo ilipotokea hii njaa, akakimbilia Misri. Akakimbilia Misri. Basi akiwa kule Misri, mke wa Abraham alikuwa anaitwa Sarai, alikuwa mzuri sana. Biblia inasema alikuwa mzuri sana. Wakiwa kule sasa wamefika Misri, Abraham akamwambia Sarai, akasema hapa hawa watu hawana hofu ya Mungu, wataniua. Sasa utakachonisaidia, tukifika pale wewe sema mimi ni kaka yako, na mimi nitasema huyu ni dada yangu, ili wasiniue kwa ajili yako. Basi walipofika kule kweli kikatokea alichomwambia. Walipomuona Sarai ni mzuri, wakamwarifu Farao kwamba kuna msichana mzuri amekuja kutoka Kanaani. Unaonaje mzee? Ambia hamna shida, nileteeni. Basi wakamuuliza, bwana huyu ni nani? Akasema huyu ni dogo wangu, ni dada yangu. Ya, kama dada yako basi na mfalme anamhitaji. Akamchukua, lakini kilichotokea Mungu akampiga Farao kwa mapigo, Biblia inasema. Kwa hiyo usiku ule hakulala. Farao alipata shida, Mungu alimshughulikia kwa sababu Sarai ni mbarikiwa. Kwa hiyo ilibidi ashughulikiwe kweli kweli. Hatujui alishughulikiwaje, Mungu alifanyaje, lakini inavyoonekana kuna shida ilitokea. Kwa hiyo mapigo yakampata Farao. Sasa ndipo Farao akaona huyu sasa kwa kuwa ni mke wa mtu, basi akamfuata akamwambia, wewe ulisema huyu sio mkeo, kumbe ni mkeo. Unaona mimi nimeshughulikiwa leo, kwa hiyo ondokeni. Wakafukuzwa kutoka Misri, lakini wakapewa kila kitu walichokuwa wanataka, wakaondoka nacho. Kwa hiyo wakaondoka, wakarudi katika nchi yao. Lakini tunajifunza nini katika sura hii? Tunajifunza jambo muhimu. Ukimtii Mungu, ukiutii wito wa Mungu utabarikiwa. Mungu ana tabia ya kumuita mtu kwa namna anavyoweza kumuita. Anaweza kutumia watu kukuita, anaweza kukuita yeye direct kutoka mbinguni, au namna anavyoweza kutumia Roho Mtakatifu au vyovyote. Kwa hiyo wito wa Mungu ni wa muhimu sana unapoitwa. Ukiitwa una ahadi za baraka. Wito wa Mungu umejawa na ahadi za baraka. Kwa hiyo usiogope Mungu akikuita, kuna baraka zake. Mungu wangu awe pamoja nawe katika Ibrahimu alipoitwa alikutana na baraka, na utaona mbeleni huko alizidi kubarikiwa kweli kweli. Lakini pia ukicheza na mtu wa Mungu kuna mapigo. Usicheze na mbarikiwa. Usicheze na mbarikiwa. Biblia inasema atakaye kulaani nitamlaani. Farao akajifanya yeye ndiyo akayakuta ya kumkuta. Kwa hiyo usicheze na mtumishi wa Mungu, usicheze na mbarikiwa. Oh, kuna mapigo, kuna mapigo. Kwa ndio maana Biblia inasema usimnyoshee masihi wa Bwana kidole. Kuna mapigo. Watu wa Mungu, usicheze na watumwa wa Bwana, usicheze na watumishi wa Mungu. Cheza na kitu kingine, lakini sio mtumishi wa Mungu. Mungu wangu akubariki, uwe na wakati mwema. Endelea kufuatilia masomo na kipindi hiki, ni cha muhimu sana kwako na utapata faida kubwa. Mungu wangu wa mbinguni akubarikie sana. Kwa jina lake Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Masomo haya tunaendelea kuyarusha katika YouTube. Basi endelea kufuatilia katika YouTube, WhatsApp na mitandao mingine ya kijamii. Namba zangu za simu utazikuta kwenye ukurasa wetu wa YouTube. Mungu akubariki sana. Amen.